Kibao amechukuliwa kwenye basi la Tashrifu, na watu wa basi la Tashrifu wanasema baada ya Ali Kibao kuchukuliwa na hao waliojifanya polisi, kuna mtu alikuwa amekaa kwenye kiti nyuma ya Ali Kibao, alishukia pale pale. Kwanza alianza kuwasaidia wale waliojifanya polisi kumkamata na akashuka nao. Huyu mtu kwa vyote vile alikata tiketi. Huyu mtu aliyewasaidia hao watu watekaji, aliyekuwa kiti cha nyuma ya Ali Kibao, huyu mtu kwa vyote vile ukitrace kupitia kwenye basi utajua ni nani alipewa hiyo tiketi akakaa hapa, na alipoondoka kile kiti kikaa hakina mtu. Wanataka kuanzia wapi? Polisi wanasema mwenye ushahidi usio na shaka atuletee. Wanataka tupeleke jeneza la Ali Kibao au tupeleke kitu gani? Kwa sababu ni ushahidi usio na mashaka kwamba huyu kauawa. Imeripotiwa Ali Kibao ametekwa kwenye basi mchana, tumetafuta, baadaye wenyewe wanatuambia wamemuokota akiwa amekufa. Polisi watuambie walimuokota, walipelekewa kama hawakuwa nayo. Aidha walikuwa nayo wakamuua, au kuna watu walimuua wakawapelekea. Kwa sababu ukiangalia ubia wa Tanga mjini wa alichofanyiwa Hussein Ali Ramadhani, kuchukuliwa kupelekwa ofisi ya sehemu ya wilaya, akapigwa, polisi wakaitwa pale, wakaenda kumchukua, polisi ndio akampeleka Bombo, halafu akarudi kwenda kupumzika bila kuwauliza hao wana CCM, huyu mtu kaja kufanya nini hapa? Kwa nini amekuwa yuko hivi hapa? Nisikilize. Mimi nadhani Rais, Wizara ya Mambo ya Ndani, mnapo mahali pa kuanzia. Kama hamlijui, maana mnaweza kuwa hamjui, mnaweza kuwa mnadanganywa. Kama hamjui, mna mahali pa kuanzia. Lakini kama mnajua, msituzuge. Msituzuge.
Sawa sawa.
Kama mnajua, msituzuge. Kama hamjui, hapa ndo mahali pa kuanzia. Matukio yote haya yana mahali pa kuanzia. Na nimewaeleza tukio moja moja, kila tukio mna mahali pa kuanzia. Hamwezi kuwa hamna mahali pa kuanzia kwenye matukio hayo. Mnapo mahali pa kuanzia. Na kama hamkuanzia hapo mpate wahusika, tutajua nyie ni wahusika. Kwa sababu nyie ni wahusika, Watanzania watatafuta namna ya kujilinda. Hakutakuwa na namna. Yaani Watanzania hawa sio kuku wenu kwamba mnaweza kuwachinja mnavyotaka halafu akakaa kimya, sio? Watatafuta namna ya kujilinda wenyewe kama katiba ya nchi inavyoelekeza. Kama katiba ya nchi inavyoelekeza. Hatuwezi kukubali maneno ya namna hii. Haya maneno hayakubaliki, hayavumiliki na hatuwezi kuendelea hivi kama nchi. Hatuwezi. Hatuwezi. Kama CCM wanaweza kuongoza nchi namna hii, sisi hatuwezi kuongozwa katika mazingira ya namna hii ya watu ambao serikali imetengeneza ubia na magenge ya kihuni ya kuua watu. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hii imetosha na ni mwisho. Hii imetosha na ni mwisho. Hatuwezi kwenda kufanya sherehe za kuzikana, serikali inakuja kutoa rambirambi kuonyesha kama inawapenda watu, wakati yenyewe inashiriki au haichukui hatua za kuzuia watu wasitekwe. Sio? Sababu serikali ni mambo mawili, inashiriki au haichukui hatua. Na serikali ambayo haichukui hatua inafanya makosa, kwa sababu ni wajibu wake wa kikatiba, sio? Kulinda watu, sio? Watu wanapotea alafu serikali inapiga chenga hapa, inapiga chenga. Haiwezi kuwa namna hiyo. Mlipokabidhiwa madaraka ya kutawala, ya kuongoza Watanzania, hamkukabidhiwa na roho zao kwamba mzifanye mnavyotaka. Yaani nyie sio wachungaji wa ng'ombe au wamiliki wa ng'ombe ambaye anaamua leo anamchinja yupi, kesho anamuuza yupi. Hamwezi kuwa hivyo. Mnayo mamlaka ya kutuongoza, lakini hamna mamlaka ya kutuua mnavyotaka.
Mbalimbali kwenye wilaya ya Muheza kwa ajili ya uongozi wa chama kwa miaka 5. Sasa kuna jambo ambalo nataka niliseme na nadhani niliseme kwa faida pana zaidi. Mnakumbuka jana tulikuwa Tanga mjini, tumemzika kamanda wetu, kiongozi wetu, mjumbe wa secretariat na mjumbe wa kamati kuu Bwana Ali Mohamed Kibao, ambaye Ali Kibao hakuugua malaria. Ali Kibao hakupata ajali ya gari. Ali Kibao hakuvamiwa na majambazi nyumbani kwake au dukani kwake akapigwa risasi akauawa. Ali Kibao alichukuliwa na watu walioonekana kwamba ni polisi akiwa ndani ya basi la tashrifu, basi likasimamishwa, akachukuliwa, akafungwa pingu. Wenye basi na abiria wenzake wakaamini Ali Kibao amekamatwa na polisi. Ndugu na chama tukaanza kumtafuta Ali Kibao kwenye vituo mbalimbali vya polisi, hakuonekana toka tarehe ambao alikuwa ametekwa mpaka juzi ndo polisi wakatoa taarifa kwamba wameokota mwili Ununio Kawe, Dar es Salaam, unaofanana na maumbile ya Ali Kibao, kwa ndugu zake waende Mwananyamala hospitali wakauone. Wamekwenda ndugu zake, uchunguzi ukafanyika, pamoja na kuharibiwa mwili, ikagundulika kwamba ni mwili wa Ali Mohamed Kibao aliyekamatwa kwenye basi. Sasa kwa nini nasema mambo haya na niyaseme vizuri? Tunasikia rais amesema kwamba ameagiza jeshi la polisi kwamba wafanye uchunguzi haraka, wampelekee taarifa ili hatua zichukuliwe. Cha kwanza amesema mwenyekiti wetu jana kwenye msiba, wamesema viongozi wengi na mimi niseme, cha kwanza polisi hawa ambao Rais Samia anawaelekeza wachunguze haya mambo ni sehemu ya utekaji, hawawezi kujichunguza wenyewe. Tumetoa wito, mwenyekiti wa chama ametoa wito, viongozi mbalimbali wametoa wito, ubalozi wa Marekani umetoa wito kwamba iundwe tume ya kijaji, tume ya mahakama ambayo itachunguza upana wa mambo haya, kwa sababu swala la Ali Kibao ni swala moja tu kati ya masuala mengi ambayo yametokea ndani ya nchi hii. Polisi wanajua na rais anajua. Kwa sasa mimi niwaeleze na nimweleze rais ili wapate pa kuanzia. Wamealika kwamba mtu yoyote mwenye taarifa zenye ukweli awaambie polisi ili wachunguze. Mimi nawaambia ili wapate mahali pa kuanzia, kwa sababu swala la Ali Kibao sio swala pekee, haliwezi kuchunguzwa peke yake. Ni swala ambalo linaambatana na mnyororo mrefu wa watu kupotea, wa watu kuuawa kwa muda mrefu, na linajulikana. Sasa tuanzie hivi karibuni, nisianze nyuma sana kwa kina Ben Saanane ambayo inajulikana. Tuanzie kwa Sativa. Sativa alitekwa Dar es Salaam. Sativa bahati nzuri yuko hai. Kwa maelezo yake ni kwamba alipotekwa alipelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Baadaye Sativa alikuja kuokotwa Katavi akiwa ameteswa baada ya muda mrefu, kutafutwa kwa muda mrefu, akiwa ameteswa, ameumizwa na amepigwa risasi. Lakini Sativa kwa maelezo yake, na yuko hai, ni kwamba alipochukuliwa Alipelekwa mpaka Oysterbay polisi. Sasa kwa nini IGP kama wanania na wana uwezo wa kujichunguza, kwa nini Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa nini Rais Samia hawaendi kuanza na kituo cha Oysterbay wajue Sativa alipofikishwa pale ni nani alimtoa pale hadi akapelekwa Katavi akapigwa risasi? Njoo chukua bodaboda yako. Huyo aliyempigia Soka simu hamwezi kumpata, hamwezi kumpata. Na kama hamwezi kumpata, mna uwezo wa kupata nini kimtandao? Mnasoma magrupu tu, mnasoma magrupu tu kama raia wa kawaida, na nyinyi ndio mnafanya polisi. Au mna mfumo wa kuweza kujua kama kuna mtu amempigia mtu simu, mnaweza kutrack kama mtu yuko wapi? Kama hamwezi, tujue hamwezi, hamna chombo chochote. Kwa na nyinyi mnasoma tu mitandao kwenye simu, mkiona fulani anatukana, mnamfuata kwenda kumkamata. Mna uwezo gani? Anzeni na mtu aliyempigia simu Soka kwamba akachukue pikipiki yake Chang'ombe polisi. Kama hamnaye Soka, kama hamnaye, lakini mnajua na tumesema kwamba Soka, akina Soka, kuna kambi imetengenezwa ya kutesa watu Chang'ombe pale, na iliposemwa kesho yake wakaenda kusafisha ile eneo, maana waliwahamisha. Polisi wanahusika. Nasikiliza, kuna utatu hapa, kuna utatu wa utekaji. Utatu huu unaundwa na jeshi la polisi, usalama wa taifa ambao wametengeneza kitu kinaitwa kikosi kazi, na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hao ndo wahusika wa mambo haya. Hao ndo wahusika wa mambo haya na yanajulikana. Moja, ziko kauli za utata sana za vijana wa CCM ambazo hazijawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Moja, kuna mmoja anaomba kura kwenye kikao, anasema mimi ndo kiongozi wa kikosi cha chinja chinja, halafu na msajili yupo anatazama, anaona sawa. Ukisema kauli ya kawaida kama ya Mwaipaya ya Mbeya, hili ni tatizo. Kwamba inaonekana kwamba Mwaipaya kusema kwamba tutafanya vijana waweze kujitambua na sio wasi wateja wa CCM, wanaona ni kitu kibaya sana, kinataka kuangusha nchi hii, sio? Lakini mtu anasema yeye anaongoza kikosi cha chinja chinja, kiongozi wa chama cha siasa, na msajili wa vyama yupo, na rais yupo, na polisi wapo, wanakaa kimya. Halafu anataka watuambie Watanzania kwamba tuwapelekee eti ushahidi ili wachunguze. Lakini mkuu wa wilaya ya Longido aliyeondolewa kwenye ukuu wa wilaya anasema kupita bila kupingwa kwa madiwani na wabunge mwaka 2020 haikuwa muujiza, ulikuwa ni mkakati wa serikali, na yeye alishiriki kwenye operation za polini kwenye baadhi ya majimbo mbalimbali, ile mipango ya polini ile. Makala kutudanganya, anasema labda alienda kuchimba dawa. Hoja sio kukanusha, hoja sio kujitenga na hizo hoja. Hoja ni kuchukua hatua. Huyu mtu achukuliwe akaulizwe pori gani walikuwa wanafanya nini. Huulizi, unataka kufukia. Hawa wanachofanya wanafanya funika kombe mwanaharamu apite, sio kwamba tukimtoa kwenye ukuu wa wilaya watu watashangilia kwamba ametoka, tukisema sisi hatuhusiki. Anasema hiyo sio kauli ya CCM. Hakuna aliyesema ni kauli ya CCM, lakini ni mambo ambayo yule anakiri kwamba yalifanywa na serikali na yeye aliyafanya.
People's
Power. Nani kasema ni kauli ya CCM? Yule mkuu wa wilaya tunajua alikuwa anazungumza kama mkuu wa wilaya, sio msemaji wa CCM, sio? Lakini anachosema serikali mwaka 2020 ndio iliengua wagombea na ndio ilifanya madiwani wapite bila kupingwa na wabunge wapite bila kupingwa.
Ndio anachosema yule bwana, na kwamba yeye mwenyewe alishiriki operation za polini kwenye baadhi ya majimbo ambako alikuwa anafanya operation za polini. Hai, kwa mfano watu walitekwa, wakapigwa misumari ya miguu, wakakatwa masikio, anasema yeye alishiriki. Kwa nini polisi haimchukui yule mtu awasaidie kujua ni mambo gani na kwa maelekezo ya nani walikuwa wanayafanya? Wanataka sisi tupeleke ushahidi gani? Aidha polisi wa Tanga waliletewa Kombo Mbwana, waliletewa Kombo Mbwana. Watuambie ni nani aliwaletea Kombo Mbwana baada ya siku 29 toka atekwe. Nani aliwaletea? Na kama hawakuletewa, manake ni wao ndo waliyemteka. Watuambie ni utaratibu gani chini ya sheria za jeshi la polisi, polisi anaruhusiwa kwenda kwa mtuhumiwa, kwenda kumkamata akiwa na gari la kiraia, akiwa amevaa nguo za kiraia, akakamatwa huyo mtu bila familia yake kujulishwa kwa nini wanamkamata. Kwa sababu walimkamata kwa namna hiyo kama nilivyoeleza, wameondoka naye na familia imetafuta na chama tumetafuta muda wote, wamekanusha kwamba hawanaye kwa muda wa siku 29. Kinyume na sheria, huwezi kumshikilia mtu siku 29 bila kumpeleka mahakamani. Huwezi kumshikilia siku 29 bila ndugu zake kujua. Huwezi kumkamata bila kumwambia kwa nini unamkamata na kuiambia familia kwa nini unamkamata. Sasa ni polisi gani hii? Kwa sababu mahali pa kuanzia ni kwa RPC wa Tanga, wamuulize Kombo Mbwana alimtoa wapi? Kama alimkamata ni utaratibu gani wa kukamata watuhumiwa? Utaanzia pale. Kwa kama waanzie pale, sasa wanataka wakaanzie wapi sasa? Na Kombo Mbwana bahati nzuri hajafa, yuko hai, wako naye gerezani. Waende wamuulize Kombo Mbwana, nani alimkamata, alimkamataje na alikuwa wapi muda wote? Kombo Mbwana anatuhumiwa kwa kesi ya matumizi mabaya ya mtandao. Ni kesi inayodhaminika. Toka wametangaza wanaye, wamemleta mahakamani, lakini polisi wamekataa, wamepeleka kiapo kwamba asiachiwe mpaka wakamilishe upelelezi. Tunayo sheria Tanzania inayetaka kabla ya kumkamata mtuhumiwa uwe umekamilisha upelelezi. Sasa hii sheria inatumika kwa watu gani? Kama Kombo Mbwana mpaka juzi tarehe 5 mimi nimekuwepo mahakamani, hakimu anasema Kombo Mbwana hapewi dhamana mpaka siku polisi watakapokuja hapa mahakamani waseme kwamba wamekamilisha upelelezi. Mpaka polisi waseme ndo ataombewa dhamana. Ni sheria gani hizo? Ni sheria gani hizo? Kabla ya kufika kwenye sheria, ni utaratibu gani wa kukamata? Kombo Mbwana alikamatwa na nani? Na Kombo Mbwana amefikaje kwenye mikono ya polisi ambao siku zote 29 wamedai hawako naye, hawajamkamata? Alitoka wapi? Lazima tuambiwe huyu Kombo Mbwana alitoka wapi? Mpaka ghafla ambao polisi walikuwa wamekataa wote kwamba hawanaye, ghafla wakawa naye. Na kama ni polisi makao makuu ndo walimkamata, ni utaratibu gani wa jeshi la polisi wa hao polisi wa kutoka Dar es Salaam wakuja Handeni kukamata mtuhumiwa bila kumjulisha kamanda wa polisi wa wilaya ya Handeni? Wanakujaje Tanga kukamata mtuhumiwa bila kumjulisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga? Huo utaratibu unatoka wapi? Na kama wanafanya hivyo, kwa nini isiwe wanaalika majambazi wa kawaida wakaingia wakajifanya polisi wakakamata watu? Kwa nini isiwe namna hiyo? Hasa rais anataka tumsaidie nini? Rais, polisi wako wanakusaidia nini? Hawa polisi hawa wanakusaidia nini? Kwa nini sisi raia wa kawaida ambao katiba imetuambia tunalo jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wetu na mali zetu, Kwa nini tusifikirie kwamba hawa polisi ndio wamegeuka genge la kuteka watu? Kwa nini tusiamini hivi? Sisi raia wa kawaida tutakubalije sasa kukamatwa na polisi? Tutakubalije baada ya matukio ya Ali Kibao, baada ya matukio yote hayo? Kwa nini raia wa Tanzania akubali kukamatwa na polisi? Kwa sababu atakuwa anakamatwa na watu ambao hajui kama ni watekaji au polisi. Anakubalije? Anakubalije? Tuambieni serikali kwamba mnataka tukubali vipi sasa? Mnataka tuamini vipi sasa kwamba anayekuja ni polisi? Tusaidieni, tunaamini vipi sasa? Tusaidie, sababu hatuna namna. Na mimi kwa maoni yangu, Watanzania kokote muliko, kataeni kukamatwa na mtu yoyote, awe polisi awe nani, asikukamate, kwa sababu hatuwezi kujua sasa polisi ni nani na mtekaji ni nani mpaka siku ambayo serikali itatuhakikishia kwamba polisi ni hawa. Waambie hilo. Na rais alikimbilia kwenda kutoa mchango wa milioni 5. Rais mpaka kutoe mchango wa huyu mtu akatibiwe, ni lazima kwanza uwe unaumia na hicho kitendo. Lakini rais sio kama raia wa kawaida kwamba unaweza kuumia na kitendo cha ujambazi, kitendo cha kuumiza watu, kitendo cha kuteka, lakini usichukue hatua ukajua huyu mtu imefikaje mpaka akaumia. Unatakiwa kuwa rais wa ajabu sana ili wewe uweze kuelewa hilo. Unatakiwa kuwa rais wa ajabu sana kwamba wewe mwananchi wako amechukuliwa na watu wasiojulikana, wanaitwa wasiojulikana, amepelekwa mpaka Oysterbay polisi. Oysterbay polisi wakaruhusu hao wasiojulikana, kama polisi hawahusiki, tufanye hawahusiki, wakaruhusu hao wasiojulikana waende naye mpaka Katavi, wakampiga risasi. Usiulize ilikuweje Oysterbay polisi wasibaki na Sativa kama alikuwa na makosa, na kama hakuwa na makosa, na ni kwa utaratibu gani walimachia watu wasiojulikana kama sio polisi wampeleke mpaka Katavi. Kwa Wasativa walikuwa polisi. So kama sio polisi, polisi wa Oysterbay watuambie kwa nini hawakubaki na Sativa na kwa nini waliwapa hao watekaji Sativa waende naye kama hakuna ubia. Sasa rais anataka tumwambie nini? Wanataka tuambie nini? Wanataka wapeleleze nini? Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atafanya nini? Atafumbua. Kwa hiyo ya kwanza ya Sativa. Kwa tunataka kujenga msingi ili waelewe kwamba tunajua ni wao wanahusika, hawawezi kujichunguza wao. Kwa kama wachunguzi tujue hawachunguzi, na sisi tujue hatua ya kuchukua, sio? Wao hawawezi kutudanganya kwamba watachunguza na sisi tukakaa tusema watachunguza. Okay. Ya pili, Kombo Mbwana. Kombo Mbwana ni kijana wa Handeni wa kata ya Kwamatuku wa kijiji cha Komsala, tarafa ya Sinde. Alichukuliwa asubuhi saa 1 nyumbani kwake Komsala na watu waliyevaa kiraia. Mimi nimekwenda nyumbani Komsala kwa Kombo Mbwana, nimeongea na mke wa Kombo Mbwana na familia yake. Mke wa Kombo Mbwana anasema asubuhi saa 1 yeye alikuwa anaandaa uji wa mtoto kwenye jiko la nje. Alikuja mtu amevaa kiraia, akapita nyuma ya nyumba, akazunguka. Nyumba ya Mbwana iko hapa, upande mwingine wanajenga nyumba nyingine, kuna msingi bado yuko kwenye msingi. Kwa yule mtu akaenda kusimama kwenye msingi. Sasa huyu mwanamke akiwa yuko pale anamuona kapita nyuma ya nyumba bila kusalimia, amesimama kwenye msingi wanaojenga na ni eneo la nyumbani kwao. Mwanamke ni binti mdogo, akaenda ndani kumwambia Kombo Mbwana, kuna mtu huku nje simuelewi, hem njoo muulize. Kombo akatoka akiwa amevaa nguo za kulalia, akamuuliza yule bwana, kaka, habari yako nzuri, ni nini hapo unafanya?
Yule bwana akamuuliza, ni nani anayejenga hapa? Kombo akamwambia ni mimi najenga. Akasema unajengaje kwenye kiwanja ambacho mimi nimeuziwa? Kombo akamwambia huwezi ukauziwa kiwanja hicho kwa sababu hivi ni viwanja vya familia, viwanja vya ukoo. Mimi ndo najenga hapo, nani kakuuzia? Akasema twende kwenye gari uone nyaraka nilizonazo. Anamuita barabarani. Kombo akamfuata kwenda kuona nyaraka. Kufika barabarani, mwanamke anasema alisikia yowe kwamba mama nakufa. Wakampakia kwenye gari aina ya Noah, wakaondoka naye. Mimi nimetoka pale nyumbani kwa Kombo Mbwana, baada ya kupata hayo maelezo, nimekwenda kwa OCD tukiwa na viongozi wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa na makamu mwenyekiti wa kanda. Tumekwenda Handeni kwa OCD wa Handeni, tukawauliza wanaye Kombo Mbwana? Kama hawanaye, wana habari kwamba Kombo Mbwana ametekwa nyumbani kwake? OCD wa Handeni akatuambia hawanaye Kombo Mbwana, hawajui aliyemchukua na wao wanamtafuta. Mwenyekiti wa mkoa akarudi Tanga, akaenda kumuona RPC wa Tanga. Hakuwepo, akamuona kaimu aliyekuwa na kaimu pale, staff officer. Akamhakikishia Tanga hawanaye Kombo Mbwana na wao wanamtafuta Mbwana. Kwenye kesi ya Kombo Mbwana, kwenye kesi ya Sativa, nawaambia wakaanzie Oysterbay polisi na Sativa yupo, wamuulize, waanze na polisi wa Oysterbay, wawaambie ni nani aliyempeleka pale Sativa na ni nani aliruhusu Sativa aondoke na Sativa aliondoka na nani pale Oysterbay polisi, kama polisi hawahusiki. Very simple. Wala huhitaji kuwa na rocket science. Kombo Mbwana wanatakiwa kuanza na RPC wa Tanga ambaye mwanzo alisema hawajamkamata Kombo Mbwana, na baada ya siku 29 anasema wanaye Kombo Mbwana na mpaka leo bado wanaye. Watu waambie ni nani alimkamata Kombo Mbwana kule kijijini kwake Komsala, na alikuwa naye wapi siku 29, na kwa nini polisi walikataa kwa familia yake na chama kwamba hawako na Kombo Mbwana. Baada ya siku 29 ndio wanasema wanaye. Walimtoa wapi kama siku za mwanzo hawakuwa naye? Na kama walikuwa naye, kwa nini walikuwa wanawaficha familia? Na Kombo Mbwana mazingira aliyokamatiwa ni mazingira gani ya kukamata mtu? Unakwenda kwake, humwambii sisi ni afisa wa polisi, mimi ni afisa wa polisi, unakosa hili hapa, tunakuhitaji kituoni, ukamchukua mbele ya familia yake, na akitaka kumsindikiza amsindikize, lakini unamwambia wewe umenunua kiwanja anachojenga, unamuita kwenye gari, anakuja kwenye gari, unaondoka naye siku 29, unamuonyesha, unasema kwamba polisi wanasema walikuwa naye. Wakaanze na RPC wa Tanga, anajua vizuri kabisa, anajua namna aliyomchukua kama alimchukua wao, anajua aliyemletea kama aliletewa. Polisi nani, RPC wa Tanga anajua. Kwa hakuna sababu ya kutafuta kwa tochi tembo aliyo chumbani. Tembo aliye chumbani anaonekana, hawezi kutafuta kwa tochi. Tembo ndani ya chumba ni sindano, unaweza kuitafuta kwa tochi, lakini tembo ndani ya chumba hawezi kutafuta kwa tochi. RPC wa Tanga yupo, Kombo Mbwana yupo, waanzie pale. Wanataka tuwapelekee ushahidi gani? Yaani wanakowateka sisi hatupo, wanataka tuwapelekee ushahidi walivyokuwa wanatekwa. Wanataka ushahidi gani? Ushahidi ni huo, ushahidi ni huo Rais, ushahidi ni huo Rais. Hao watu hawezi kujipeleleza wao. Hawa watu wanatakiwa kuchunguzwa na watu wengine, na watu wengine ni wewe rais kuunda tume ya kijaji ili iweze kuhoji watu, ili wahoji na polisi, ili tubaini kama kweli hutaki haya mambo na unataka nchi iende vizuri, lazima Tubaini magenge ya wahalifu, wawe polisi, wawe kikosi kazi, wawe Chama cha Mapinduzi, wawe nani, tubaini magenge haya ili yadhibitiwe na yaishe. Hatuwezi kufanya namna hii. Hatuwezi kufanya namna hii. Na hii nchi haiwezi kwenda namna hii. Haiwezi kwenda namna hii. Mtaipeleka nchi mahali pabaya ambapo haijawahi kufika. Watu hao watachoka. Hawawezi kuzika watu wao kila siku, wanalia, nyewe mnacheka. Haiwezekani. Haiwezekani. Tukio la tatu. Hilo tukio la pili la Kombo Mbwana. Soka, Mlai na Mbise. Soka, Mlai na Mbise walipigiwa simu na polisi Chang'ombe. Soka alipotelewa pikipiki mwaka jana. Mbise ndo alikuwa dereva wa hiyo pikipiki. Wakapigiwa simu, akapigiwa simu Soka kwamba njoo uchukue pikipiki yako. Soka akaita marafiki zake kwamba twendeni pamoja. Hawajarudi mpaka leo. Hivi polisi yetu ina uwezo kiasi gani kuchunguza? Kama haihusiki, ina uwezo gani wa kuchunguza? Kwa sababu kama tuna kitengo cha cyber, si wanakamata watu kwa ajili ya makosa ya mtandao? Hivi sasa hawawezi kufuatilia kwamba aliyempigia Soka ni nani. Hivi si tunasajili simu kwa alama za vidole? Kama sajili kwa alama za vidole, aliyempigia Soka kwamba akachukue pikipiki polisi, hata kama hakuwa polisi, hawana uwezo wa kujua ni nani. Sasa kama wakijua, hawana mahali pa kuanzia uchunguzi. Kwa nini hawafanyi? Na wanataka sisi tupeleke misime. Unataka tukuletee kitu gani? Unataka tukuletee mtu tumembeba kwenye machela? Wanataka Watanzania mpeleke ushahidi gani? Ushahidi ni huo, yule anasema. Lakini vijana wa CCM wanasema tutalinda viongozi wetu kwa gharama ya damu. Tutalinda CCM kwa gharama ya damu. Damu ya nani? Gharama ya damu ya nani? Kwa nini hawaulizwi? Gharama ya damu ya nani? Kwa nini hawaulizwi? Halafu nataka sisi tukuletee ushahidi. Ushahidi ni huo. Lakini tukio la nne la kina Soka, Mlai na Mbise ni tukio la tatu kwa matukio ya hivi karibuni. Lakini hilo tukio linaungana na tukio la John Kipanya ambaye naye mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Sasa tukio la nne ni tukio la Hussein Ali Ramadhani, mwenyekiti wa kata ya Msambweni jiji la Tanga na mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Tanga, ambaye tarehe 5 mwezi huu wa 9 saa 6 mchana alifuatwa kwenye kijiwe cha bodaboda na vijana wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga, sorry, mkoa wa Tanga, anaitwa Ramadhani Ali Omari. Ramadhani Ali Omari. Wamekwenda kumkamata Ali Muhammad na Hussein Ali Ramadhani. Wamemkamata pale kijiweni, wamempeleka ofisi za CCM za wilaya ya Tanga, wamempiga. Baada ya kuwa yuko hoi, wamepiga simu polisi Tanga kwamba njoni mchukueni. Polisi wameenda kumchukua ofisi za CCM za wilaya, wakampeleka hospitali ya Bombo. Unasema CCM hawashirikiana na polisi? Unasema polisi hawashirikiana na CCM?
Wanashirikiana kabisa.
Sasa wanataka tueleze nini? Wanataka tueleze nini? Wanataka tupeleke ushahidi gani? Na amekwenda kutibiwa Bombo. Chama na familia tumemtibu. Amemaliza, ametolewa, polisi wamempa PF3, hawajaenda kuwakamata hawa watu wanajulikana. Na huyu bwana Mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Tanga Ramadhani Ali Omari alikuwa yuko na Muhamedi Kijiri, Athumani na bwana anaitwa Kizumba. Alikuwa na watu watatu wanajulikana na wako Tanga mjini na ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Unataka tukuletee nini? Unataka tukuletee nini? Unategemeaje kwamba Watanzania na wanachadema watakaa kimya wakiwa wanapigwa hivyo na watu wa CCM wakishirikiana na polisi? Unategemeaje watu wakae kimya? Yaani kwa nini utegemee hivyo? Na kwa nini unataka sisi tukae kimya? Kwa nini unataka tukae kimya? Hiyo hapa Tanga mjini, pa kuanzia ni Tanga mjini, pa kuanzia ni polisi Tanga. Hawa watu wapo. Bahati nzuri Hussein Ali Ramadhani yupo, hajafa, na hawa watu wapo na anawajua yeye kwa majina na kwa sura. Sasa unataka tufanyeje? Hakuna polisi aliyehangaika kwenda hata kumuuliza. Hakuna polisi aliyehangaika. Hata hawa polisi ambao wamesema wameanza uchunguzi, wanachunguza nini? Wanachunguza nini? Yaani wanachochunguza ni kipi? Rais, tuambie, labda umeelekeza wachunguze nini? Sisi tunachowaeleza hiki ndo namna pekee ya kuweza kuanza uchunguzi kama kweli hawajui, na kama kweli kuna baadhi ya maafisa wa polisi wanaoshirikiana na hawa watu waovu. Wakianza hivyo watajua ni polisi gani na ni watu gani. Hiyo ni tukio la nne, limetokea tarehe 5 Tanga mjini hapa, na linajulikana vizuri kabisa. Tukio la mwisho ndo hili la Ali Mohamed Kibao.